Mambo vipi bwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana na kwenda kuzungumza na Calvin Mwita. Ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Australia na imetokea tu kwamba ameigiza katika moja series maarufu sana zilizopo huko Netflix inaitwa Stateless au vipi, moja kati ya series ambazo zimebeba mastaa wenye majina makubwa. Atawaeleza yeye mwenyewe ni kina nani hao na ilikuwaje mpaka akajikuta kwenye series hii kubwa kabisa iliyopo huko Netflix. Calvin, mambo vipi?
ICS Sky, mambo poa sana.
Mtu akisikia neno Mwita, jina Mwita, najua tu ni yule wa Tarime huko.
Kabisa kabisa.
Eh?
Tarime kutena kule ndani.
Tarime, Tarime moja. Mi nimeishi Tarime, kwa hiyo ukiniambia sehemu uliotokea haiwezi kanishinda.
Moja.
Ni ipi kwa mfano?
Sasa mimi
Rebu au ni wapi?
yani kama unapatia vile sasa kwetu Tarime mjini pale.
Eh.
Unapita Rebu unanyosha kidogo, kuna sehemu inaitwa Mogabiri.
Ah, Mogabiri.
Ehe, sasa Mogabiri pale ndo nyumbani na mimi nimezaliwa pale pale, nimekulia pale pale.
Okay. Ah.
Sema tu kusoma masomo kwenda wapi na kurudi, ila nilikuwa nakulia pale pale.
Okay. Umesomea wapi?
Mimi primary.
Kuanzia labda sekondari, chuo.
Ah, kuanzia sekondari. Sekondari nimesoma Kenya. Primary nimesoma Tanzania, alafu nikahamia Kenya kama darasa la pili.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikaanza kusoma Kenya primary, nikamaliza sekondari Kenya, then nikarudi Tanzania nikasoma university Mzumbe University.
Mm. Ah. Okay.
Kwa hiyo mimi nika graduate pale Mzumbe University. Kwa hiyo nimesoma accounting and finance.
Mzumbe umesomea nini? Ah, mambo ya uhasibu hayo.
Yes.
Okay. So baada ya kumaliza Mzumbe ndio ukaenda Australia.
Yes, kwa hiyo baada ya kumaliza Mzumbe nikarudi, si unajua tena nikarudi mtaani kidogo nikahustle kama miaka 2.
Ukapiga kazi au?
Nikafanya kazi, alafu baada ya hapo ndo nikapata sponsorship kwenda kusoma masters Australia.
Ah. Ah, okay. Na ilikuwa ni masters ya nini?
Yes. Ya accounting and finance, lakini nilivyoenda kule nikabadilisha kidogo.
Ah, mule mule. Eh. Okay.
Kwa hiyo nikasoma Masters of Business Information Systems. Kwa teknolojia kidogo na account, na biashara, lakini mostly kubase kwenye systems na analysis.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitabase kwenye financial analysis.
Okay. Na tangu uende Australia upamaliza chuo, upamaliza masters, ukasalia huko huko, si ndio?
Hamna bwana.
Ama ikawaje?
Si unajua tena na mambo mengi tena corona ilitokea, kuna vitu kibao. Kwa hiyo hivyo nilivyomaliza, mimi nimemaliza shule 2020.
Ah.
Ndio nikamaliza masters.
Mm.
Kwa hiyo huu mwaka ni 2022.
Okay.
Kwa hiyo ndio ile Mungu saidia tumeweza kubaki kule kwa njia za Mungu kutusaidia sisi kwa kuweza kujielewa na vitu kama hivyo.
Okay.
Basi, ya ndio nikabaki kule na kaa kule sasa hivi.
Okay. Sawa, ulienda kusoma. Haya, ikawaje ukatokea kwenye series tena kubwa kama hili? Hebu tupe hizo connection.
Ah, I say bwana, unajua actually sio connection actually kwa sababu nilienda kule mgeni na nimeenda kule nimekaa, alafu unajua kule
Mm.
kuingia kwenye ile series ilitokana na mimi mwenyewe kuile kufuatilia fuatilia, ku apply apply auditions na nini, kwa sababu knowledge ya acting mimi nimekuwa nayo kuanzia nikiwa primary, secondary, nimefanya sana drama, music na vitu kama hivyo.
Ah. Okay. Yeah.
So nilikuwa na hiyo knowledge, lakini nilivyokuwa huku Tanzania, nilivyoanza kufika university, ile dream ya mambo ya entertainment kidogo ikawa imeshuka. So I was not doing anything ya entertainment Tanzania hapa. Kwa hiyo ile nikawa na knowledge natamani nifanye, but sikuweza kuwa na opportunity wala tena ni, kama dream nilikuwa nafifia vile. Kwa hiyo nilipofika kule nikaona kuna opportunity nyingi ya auditions zinawekwa online, una apply, unaenda auditions, ukifail basi it's just fair. You go, you do, they like you, you get the job. You don't like you, you don't get. Hakuna ile bwana lazima nimjue Sky ndio nipewe nini, ah ah.
Eh.
Kwa that's what happened. Niliona tu auditions kwenye tena WhatsApp group. Alafu nikaenda kwenye nivona mimi nika apply, nikafikiri tu kama tani mara come for auditions.
Ah.
Ah, basi nikaenda he mara you got the job. So that's what happened.
Okay. Na hii series inahusu nini? Na part yako ilikuwa nini mle?
Actually series hii inahusu mambo ya migration, kwa hiyo inahusu mambo ya watu wa wakimbizi ama kwa Kiingereza wanasema asylum seekers, kwa ile wale wanaopenda deep language.
Okay.
Kwa ni movie inahusu wakimbizi ambao wapo kwenye kambi ya ukimbizi. Kwa hiyo na ni series ambayo ni ya true story. Kwa hiyo ina base na true story kwamba kuna mwanadada mmoja anaitwa Cornell, kitu kama hicho, jina gumu gumu kidogo, ambao alikuwa ni Muaustralia, lakini alikuwa na yeye kuwa alikuwa na matatizo kidogo Ya kama ya akili, ndio kama kumuona yule dada aliyocheza main character, yule dada yule, kwamba alikuwa ni Australia lakini ana asili ya Ujerumani, lakini kwa sababu alikuwa na depression na trauma inamsumbua, kwa akawa detained kimakosa kwa wao kutojua kwamba ni Australia, wakafikiri huyu naye si mkimbizi wale wale waliozamia, kwa hiyo ndo wako pale.
Aha. Yeah. Ah.
Kwa hiyo ni movie inayohusu tu asylum seekers wanavyoenda kutafuta makazi, watu wanakimbia war, watu wanakimbia tabu, civil war na vitu kama hivyo, wanaenda kutafuta tu makazi kuweza kujisaidia, kuweza kuwa na familia zao. Kwa hiyo ni generally inahusu mambo ya wakimbizi, lakini ni ina base na true story na ina story nne tofauti, ila zote zinalinganisha au zina link kwenye mambo ya ukimbizi.
Aha.
Yeah.
Okay. Kwa haraka haraka, majina ya walioigiza ambao ndo main characters.
Pale kuna Yvonne ambao ndo ameplay Sophie kama yule dada main character. Kuna Faisal Bazi ambaye ameact kama nafikiri sijui Hakim, nimesahau, ambao alikuwa ndo yule mwenye mandevu yule ambao aliact kama ana familia yake inakimbia kutoka Afghanistan inaenda Australia, alafu mtoto wake akafa nini, mke wake, unaona, yani ikawa shida.
Okay. Yeah.
Alafu kuna mwingine aliyokuwa ameplay cat, kuna Jai Courtney aliyoplay kama guard, yani yeye alikuwa ni one of the security guard kwenye detention center, lakini ile kazi na familia inaanza kuleta utofauti na nini hivi. Kwa hiyo story kama hizo. Yeah.
Wewe unaitwa nani mle?
Mimi naitwa Taifa Duale, yani walinipa na jina la Kiswahili.
Ah.
Naitwa Taifa ya Duale na nilikuwa na asili ya Kisomali.
Eh.
Kwa hiyo mimi nimekimbia kutoka Ethiopia huko wapi sijui.
Aha.
Kwa hiyo na mimi niko mle ndani, ndio ilikuwa ndio karakta yangu, jina langu lilikuwa Taifa Duale.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa tu ni one of the detainees, mkimbizi ambao nimechoka maisha yale. Sielewi kinachoendelea, mimi nataka tu jamani mnipe hata sehemu na mimi nitafute kazi, niweze kula, nijitegemee. Mbona mnatutunza humu? Kwa hiyo nilikuwa kama mtata mtata kidogo, na unaona kama nimemwagia mtu chakula na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Ilikuwaje kuigiza kwenye series kama hii? Umejifunza nini?
I say vya kujifunza Sky ni vingi, ambapo nikianza kukwambia hapa tutachukua siku nzima, kwa sababu most of the thing is exposure.
Okay. Yeah.
Umenielewa? That's number one, exposure. Yani kwamba now I've never been in a movie. Mimi ni a stage actor. I was acting in stages, drama.
Yeah.
Sijawahi kuwa na cameras at me, umenielewa? Sijawahi kuona movie inaactiwa vipi? Ya, unaelewa movie sasa hadi inaactiwa hadi inakuwa movie, umenielewa? Inaactiwa vipi? Umenielewa? So that all environment, kuona wanachofanya ile kazi, that's one exposure and one knowledge which will never go away. Kingine, the being there with those people. Unajua mimi sijawahi kuwa hata kwa TV, hata ile kwa bahati mbaya bana nimechukuliwa, hata rais anapita nimemshika mkono, hamna.
Yeah.
Au sio? Ile mara mgeni kabisa, au sio?
Mgeni kabisa. Yeah.
Lakini da mara na act na Jai, na act na Asha Kedi, na act sijui na nani, nikiwaangalia wengine nilikuwa naona kwenye TV zamani mimi mdogo, au umenielewa eh? Kwa hiyo da leo unaongea naye, unapiga naye story, unacheza naye karata, umenielewa? Very open, very free, unauliza how do you do to get here na vitu ile.
Yeah.
That's another exposure. Kwa apart from the knowledge ambayo nimepata pale, connection, you know, umenielewa? Kwa hiyo nimeenda pale nilipata ile kazi bila agent. So everyone was like, hey, how did you get the job without an agent, man?
Ah, wengine wote wamepitia maagenti.
You can't work without an agent. You have to be very lucky, man.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina agent, nili apply mwenyewe nikaitwa audition afu nikapata. Umenielewa? Bila agent. Sasa kwenye pale pale nikapata agent. Agent akanitafuta, do you have an agent? You don't have an agent. Can I represent you? Yes. So nikapata agent pale.
Okay.
Umenielewa? So nikaweza sasa kupata connection na directors, connection na actors, umenielewa? Connection na hao ma artists, writers, general in the movie industry na music. Umenielewa?
Okay.
Nikapata na agent ambao sasa hivi hadi sasa hivi bado napata kazi kwa sababu mimi nafanya modeling, nafanya na kwa hiyo kama sasa hivi sijawahi kupata movie tena, lakini nimefanya audition nyingi, lakini nimefanya modeling ambayo ndio napata nyingi.
Oh.
Umenielewa? So yeah, kama hivyo. Kwa hiyo it's something ambayo kama ilinitoa from somewhere ikaniweka somewhere which I never expected. I was just want my masters, have my knowledge, nitafute kazi, I just be in the office and work.
Yeah. Kwa hiyo umeshafanya auditions kibao za movies zingine, lakini bahati mbaya haujaitwa.
Sana. Sijawahi kuitwa.
Ziko ngumu kiasi gani?
Yani ugumu bwana, unajua audition sio kwamba ni ngumu.
Eh.
Unaelewa? Anyone can be an actor. It's just knowing the technique and the right way to do it.
Yeah.
Umenielewa? Lakini sasa audition inapokuja ugumu wake, cha kwanza, you know we act according to the director. We don't act according to us. Umenielewa?
Yeah.
Sisi tunafanya anachotaka director.
Umenielewa? Kwa hiyo director anataka ufanye hivi, ufanye hivi. Hata wewe ukiona kwamba this is the right way, you can't say.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo unafanya kitu anachotaka director. Umenielewa? That's a very big challenge, Sky.
Yeah.
Umenielewa? Wewe unatakiwa uende ukae ukaigiza, umeambia bwana wewe you have to be professional thinker, you have to be act like a principal, professional, polite, smart. Hizo ni qualification wanazokupa kwenye audition. Sasa unatakiwa uwe na mtu wa hivyo.
Yeah.
Umenielewa? Sio kwamba tunataka mtu mwalimu, anyone can be mwalimu. No, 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 no. Mwalimu wa aina gani?
Mm.
Ni mpole, ana familia. Umenielewa? Yeye yukoje? Ana character ipi yani? Ana hasira sana, ni arrogant? Ah, ah. Ni mpole, ni mkarimu? Ah, ah. Ni very smart, ni very forthright.
Mm.
Umenielewa vitu kama hivyo? Those were the things they look. Umenielewa? Sasa vitu kama hivyo kuangalia mzee, cha kwanza psycho wa Afrika tuko wangapi?
Mm.
Mamilioni, au sio? Wangapi kule? Imetoka audition, unajua agent sio mmoja, wako kibao. Kwa agent huyo anapeleka the best, the best, the best, mnakutana pale vichwa, au sio?
Yeah.
Pale hamna kona, the best ndio anaochukuliwa waliofanya vizuri, umeelewa? Na uwezi kusema kapewa fulani, ukanionea wivu. Hakuna hiyo.
Yeah.
Hakuna wivu, hakuna sio eti umehongwa, no. Umenielewa? So challenge nyingi yani, kwa mfano kama hivyo. Sio kwamba umekosea au umefail, lakini unaweza kuta aliyepata hiyo audition is more better than you.
Yeah.
Ama has the looks which they want. Umeelewa? Unajua movie pia lazima kwanza ufit kwenye character, kwamba muonekano wa character.
Mm.
Wanataka mnene, wanataka mwembamba, wanataka mrefu, mfupi, wanataka makamu wa umri gani? 20 hadi 40. Umenielewa? So hizo ni vitu vyote ambavyo vinaweza kukufanya ukakosa kazi. Umenielewa? The looks, huyu labda ana muscles, wanataka mtu kidogo yuko look more gentleman, more sexy and muscles na nini. Maybe wanataka mtu ambao is very weak. Na maana unaona kuna makeups na nini kwamba sometimes unakuta wanakosa that real character, wanaamua kukutengeneza yes, they make you what they want.
Yeah. Inabidi wa modify. Mhm.
So it's not about kulose. Huku kwa bongo ukilose kwamba unafikiri hujui au unafikiria kwamba wamekunyanyasa, ingawa hata labda kuna kona kona, lakini no man, kwa wenzetu they look so many specification.
Yeah.
Kwa hiyo wanavyokupa audition paper inaandika what character they want, ana characteristics gani, na kuenda kwenye audition that's what they do. Everything wana check. Okay, hii ina fine.
Mm.
You're doing according to the directors, not according to yourself.
Yeah.
Huku unaweza kawa wewe ndo writer, wewe ndo director, wewe ndo nani, wewe ndio cameraman, wewe ndo, au sio? Sasa ndio maana it is sometimes easy to act kwa sababu you do what you want, man, kwa sababu huwezi kusikiliza mawazo ya mtu mwingine na huwezi, umeelewa?
Yeah.
Sasa ndio inakuwa challenge kama hiyo.
Okay. Kwa hiyo lakini auditions za I mean, gigs za modeling unafanya nini zaidi?
Yes. Yes. Modeling tu za kawaida za billboards kama picha nimewekwa, umenielewa, na umenielewa short skits za kawaida, lakini sasa unajua sasa kwamba hebu nionyeshe, kwa sababu sisi we are very strong with the copyrights kule, kwamba when you do the job, the contract, you don't own the copyright, it's theirs.
Ah, okay. Yeah.
So I've done so many jobs hadi natamani namuuliza agent, mbona mimi sijaona kazi yangu? Nakwambia ah ah, hiyo labda wao wenyewe waseme wakupe, kwa sababu unaweza kufanya for real, kwa sababu hadi uanze kulook zingine hadi na Google kwenye website zao, mbona nimefanya jamaa kazi, mbona sioni hata ni post Instagram ni trend, sio?
Ah, zingine uzipati.
Hamna, cause you don't own the copyright, it's not yours.
Yeah.
Umefanya, ushalipwa, that's your, umesign contract, so you don't own that.
Umelipwa. Eh. Yeah.
So no maana unakuta we've done so, mimi nimefanya sana modeling hizi kama picha zangu nini zingine, na ukigoogle unaweza kaona, lakini zingine you can't see, umenielewa?
Yeah.
Wengine anafanya, anaenda kufanya marketing another country, maybe Saudi Arabia, au anaenda kufanya marketing Uingereza.
Yeah.
So something it's there in a poster, na maana unakuta kama majembe, unakuta kuna picha la mtu, unajua wapi huyu? Kumbe mtu kumbe ndo kama sisi, au sio? Kumbe ndo kama sisi, umenielewa?
Okay.
Yeah. So we don't have big names yet, but ndo vile, yeah.
Okay. Yeah. Aha. Kwa hiyo ndio hicho unachokifanya peke yake Australia ama una vitu vingine?
No, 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 hapana.
Eh.
Sio kama nilivyokuambia, mimi naenda kusoma na nini, na mimi nilivyokuwa huko I was not acting, I was not whatever.
Mm.
Umenielewa? Lakini nilivyofika kule nikaingia, ni part of the things I'm doing. It's part of my life now.
Okay.
Umenielewa? Because now I'm a professional actor, nimeenda Advancing School of Acting, kwa hiyo I know.
Ulibidi uongeze kidogo.
Yes, that's how you build. You have to have a To apply an audition lazima uwe na CV. Leo nilikuwa na rafiki yangu, nilikuwa nafanya audition moja pale nyumbani kabla ya kuja hapa, nilikuwa nafanya audition self tape, kwa sababu unafanya online, unafanya self tape, unajirekodi. That's why you have to have a better camera, kama simu nzuri ama very good camera, you have to, umenielewa?
Uwe nayo, yeah.
Yani lazima hivi vitu, mimi ukija kwangu unaweza kufikiri mimi kama Skywalker, yani you have to have that, yes, kwa sababu if you have to audition, sio unaenda ku audition tu unatuma, you have to really make it.
Unavyo vyote, makamera, mataa, manini.
Hata mtu akiangalie, sio kwamba anaona, unajua mtu anaweza kuona, "Ah, this is not even serious." Kwa lazima uwe na audition, uwe na unajiandaa, una CV, una practice self tapes na vitu kama hivyo. So ndo kama hivyo.
Okay. Sawa, lakini so far maisha vipi ya Australia kama mtu mweusi?
Maisha ya Australia ni sawa, ni safi, lakini sasa sijui unataka nikuelezee kwa njia gani?
Yeah. Maisha yakoje? Yaani culture, una jinsi ambavyo unashirikiana na watu, maswala labda ya ubaguzi na nini, mabaya na mazuri.
Ah, okay. Actually, hilo jibu nitakuelezea kwa urefu kidogo. Ni swali zuri sana. Actually, culture ya Australia na culture ya Tanzania obviously ni different. Hiyo ni automatically.
Yeah.
Hata unaweza kaenda hata kwa Wakenya ukakuta kidogo wana tofauti na sisi. Umenielewa? So tukianza kusema sisi tuna, so we have a social life. You know, mimi na wewe tukienda bora tuanze tu pale tukanye moja, tuanze piti, nikaje kwako nikapata chumvi nini, tukapiga story, baadaye tukacheza bao.
Yeah.
That's not there. Umenielewa? Tofauti ni kwamba they have games. Australians love games. Loves working out, going to the gym, kufanya mazoezi, jogging, nini.
Ah, watu kwa fun sana.
They love that. Umenielewa? So their social life, kama mtakutana naye kwa gym, utakutana naye maybe kuwatch games. Kule kuna games kama footy. Unaelewa footy inacheza kama rugby. Kule ndo main watu wanani sana soka kama huko EPL sana, no.
Oh.
Kwa utakuta labda na watch ile, ama ameenda gym, ama ameenda kazini, ama ameenda pub kupiga story ile na washikaji zake. Kwa unaweza ukakaa hata nyumba hii, hata jirani mjui jina, hujawahi kumuona hata siku moja, because there is no that. They just be with their families. Kwamba yeye na familia yake au na nini.
Yeah.
Kwa hiyo mtu sio kwamba ni wabaya, they don't socialize. No, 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 no. They socialize. Like it's not like here. Kwamba watu ambao tumezoea hiyo kwamba unajua kujiachia nini, hata kuongea kule is different. If you talk with high volume you look like you are so rude. Yeah.
Ah, inabidi uwe calm.
Lazima uwe polite and calm.
Hello. Kuna neno nalitumiaga wanasema Ramadi waga analitamka. Ramadi sinafahamu.
Namjua Ramadi, yes.
Yeah, yuko Australia.
Ramadi yuko Australia, namjua. Yeah, yuko Brisbane, Queensland.
Ona. Oh, wewe uko wapi?
Mimi niko South Australia.
Ah, okay.
Yes.
Nitakukumbusha nikiwa anapenda sana kulitumia.
Yeah. So lazima, yeah.
Ehe, kwa hiyo hautaki kushout yani, wewe vipi?
Ah, no, like I say. Yani unajua hata kama sisi unajua kama tunakula kula mbili umeenda baa, una wewe dada leta hapa mbili. I say you can't do that. You can't do that. That's rude. So hata yule dada anahudumia unene, no, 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 no. Anafanya kazi, you have to respect her, and respect what she's doing.
Yeah.
A job is a job. No matter wewe unakaa kwenye ofisi au huyu anafagia. Respect. Number one. One of the things I admire from Aussies, man, from Australia.
Ah, yeah.
Respect. Umeelewa? And being calm. Mimi unajua kama sisi ni Wakuria, tunaongea kwa kukazia, au sio? Tunaongea unasisitiza. Nimepata tabu karibia miaka 2.
Wewe watu hawakuelewi vipi?
Mtu anaona kama huyu jamaa arrogant, kumbe ndo nilivyozaliwa naongea hivyo.
Ah.
Yeah, so you had to learn. Kwa nikaanza kulearn sasa, kumbe this is how you talk. Kwa nikiwa na wenzangu ndo ile, lakini nikienda kukutana na wenzetu, you have to be calm, you have to be polite, you have to be charming, you have to be smiling. Usiwe umeonekana umekaza sura muda wote. You have to be happy, you know? Unaelewa?
Kwa jamaa wako hivyo yani, wako hello, wana smile, humble nini, wako hivyo yani, ndo culture yao.
Yeah, yes. Smile and happy, umenielewa? Hivyo hata polisi, hata polisi.
Hata polisi. Okay.
You say hi to the police na mnapiga hadi selfie. Fresh. Umenielewa? Una shida polisi unamwelekeza, haina shida. So unaona unakwambia wewe kaa chini, wewe penda. Yeah, no. So inaenda back to back. The official respect you and even others respect you.
Okay.
Kwa culture hiyo ya kwamba kwa utofauti mkubwa uko hivyo labda. Kwa vingine ni vingi, labda if you want me go more, ni vingi, ni vingi.
No.
Kwa sababu ukisema labda na connection, cha kwanza Australia is a multicultural country. So maana ya multicultural country maana yake there are so many different Ethnic backgrounds ama ethnic groups.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna watu kutoka China, kuna watu kutoka Rwanda, Burundi, kuna watu kutoka Congo, US, name them, all the places in the world.
Yeah.
Kwa ukifuatia history kidogo unakumbuka kwamba Australia, yani they were taking a lot of refugees as well, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo kama haina watu, so they really needed people. Kwa hata wahamiaji kidogo wapo wengi, that's why it's so multicultural.
Yeah. Okay.
Kwa utakuta kuna magroups, kuna communities different different different. Kwa hiyo connection ndio inaofanya watu tukutane kama Waafrika. Kwa hiyo kuna kuwaga hadi kuna multicultural events ambazo zinakuwa organized na government zenyewe na zinatoa grants kwa communities, tunakutana pale.
Ah.
Kwa mfano cha kwanza, mimi ni kiongozi wa Watanzania South Australia.
Okay.
Kwa hiyo kwa Australia pale mimi ni kiongozi. Kwa hiyo so tukiwa kwa kama tunataka kukutana ama kuna multicultural, tuta organize events, tutaenda pale, tutauza chakula cha Kiswahili, tutafanya hiyo catch up. Kwa hiyo na hamna mtu kwamba ananunua wala mtu tu ana volunteer, mimi nitapika marage, mimi nitapika wali, mimi nitapika ugali, mimi nitapika mandazi nini, alafu tunaenda pale tunauza, alafu ile hela inaenda kwenye mfuko wa community. Kwa hiyo ni mojawapo ya connections zetu. Kwa mfano kama Watanzania ama Waafrika, kila Waafrika utakuta Wakenya wana community yao, Waganda wana community yao, Watunisia, whatever, umeelewa?
Mm. Yeah.
So hiyo ndio inatufanya sisi sasa kuconnect kwamba Mtanzania akapata shida, kuna problem, na tuna katiba na tunaiendesha kama nchi vile vile, tuna viongozi hivyo hivyo, ngasema tu hatuna ile kama si judicial legislature na, lakini tuna chairman, vice chairman, treasurer na public officer ambao ndio executive team ina manage Watanzania wote.
Yeah.
Tuna celebrate everything kama Tanzania. There is Independence Day happening here, we also have Independence Day in Australia. Well, everything. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo connection kama connection ama mawasiliano ama kukutana, tunakutana kwa staili hiyo, kama kuna events ama kama kuna general meeting ama kuna elections ya viongozi upya ama kuna problem imetokea Mtanzania mwenzetu kwenda kumsaidia, ama tumealikwa na community nyingine kama Watanzania kushiriki kwenye, na kuna AFCON kule pia michezo, we do African Cup of Nations there, na kuna all that sports session, kwa sababu Australia they love sports and they love such kind of events at least to make people socialize and to be together, kwa sababu kuna culture nyingi tofauti na wanatakiwa ku reduce crime and the crime rate there is very low, so very low, yeah.
Mm. Ah. Oh. Safe kabisa, unaweza ukatembea usiku nini upigwe roba.
Yeah, no, no, not in Australia. Zipo lakini zinatokea tokea, lakini not in Australia.
Ah, yeah.
Very peaceful country, very safe, very multicultural. There's so many. Yani kama kwenye multicultural event utaenda hapo utakula chakula cha Wahindi, utakula, yeah.
Yeah.
So it's friendly and umeelewa.
Okay. Kwa hiyo huko una familia tayari, una watoto, una mke?
Yes. Yes, mimi na mke.
Okay. Wa huko huko ama ni wa huko nyumbani?
Yes, wa huku kuna nimekuja naye. Nimekuja naye.
Wa huku Tanzania?
No, ni mzungu.
Oh, okay.
Yeah.
Hapo pia nishazungumza na watu wengine kuweza kuzoeana na culture ziko tofauti na nini, haikuwa challenge kwako?
It's very big challenge nimekuambia.
Eh.
Kwanza, cha kwanza kuadapt.
Mm.
Unaelewa kuadapt mazingira mapya ni tofauti.
Yeah.
Kama COVID ilivyokuja mnaambia kaa quarantine, hamna kutoka, vaa mask every day.
Yeah.
Do you see the way it was difficult?
Sure.
Na ilikuwa very short. Sasa ndio hiyo una adapt mazingira. Yaani kwamba uanze kujua kuishi na watu wa kule kwa jinsi yao. Kwa hiyo wakuelewe, uwaelewe, then you have to live together.
Yeah.
So it is a big challenge, lakini if you understand it's easier.
Yeah.
Exposure, brother. Ndio inasaidia. You'll know it just become by default. Umeelewa kwamba that's how people live here. You can't just be, umeelewa? Tofauti.
Mazoea, sababu ushakaa muda mrefu na kama ulivyosema una adapt na culture yao, ni watu wako calm na nini, kwa sababu naona ni rahisi zaidi huko, sababu ni watu kama ulivyosema ni wastaarabu, tofauti na wale ambao naongea nao labda kwa Ujerumani kule kidogo jamaa wako tofauti, uko rude na nini, unaona.
Yeah. Yes.
Lakini kwa kweli sikumbuki kama nimesha kusikia malalamiko ya ubaguzi na nini Australia. I think kwa sababu ulichokisema tamaduni ni nyingi sana, washazoea kuona watu wa aina tofauti tofauti.
Yes. Kwa ubaguzi, kwenye swala la ubaguzi, I've never seen me, it has never happened kwangu mimi kwamba ubaguzi nimeona.
Mm. Yeah. Mbele yako hivi. Yeah.
Umeelewa? Labda ukaona some elements ukasema, hizi za kibaguzi. Unajua kuna ile general ukasema, lakini this is race. Umeelewa?
Yeah.
Lakini sijawahi kuona this is ubaguzi, na Australia hawapendi hicho kitu.
Vitu wanavyovipinga ni vitu kama hivyo, sio baguzi, kwa sababu in Australia we don't talk politics, we don't talk about religion, we don't talk about vitu kama hivyo.
Hiyo ni sehemu ambayo hamgusi, sababu wanaamini kwamba tunaweza tukavurugana huko.
You don't have to do that. I mean, because those are the things that bring trouble.
Yeah. Kwa hiyo wana avoid.
Wana avoid. Hautaki kukaa unaanza kuongea ongea mambo ya politics, mnabishana, oh, unajua fulani kule. Yani, no, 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 just talk about sports and the life.
Oh yeah.
No politics, no religion.
Makini sana.
Si mimi Muislamu, nyewe Wakristo mkoje?
Yeah.
No, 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 no.
Amna.
Zipo religion, respect your religion, go to church if you're going to church, nenda mosque if you're going to mosque, but no debates about religion, politics and all that stuff.
Yeah.
Zipo watu wanafanya hata Australia wenyewe, lakini you never see in public.
Very good.
Never. Never.
Interesting. Kwa hiyo hii ulipokuja, ulikuja mara mwisho ilikuwa lini?
Sijawahi kuja, ndo nimekuja.
Miaka mingapi tangu uende?
Sita tu.
6.
Yes.
Uliporudi mabadiliko gani? Umeshangaa nini?
Na I say nimeshangaa vitu vingi sana. Actually, eh? Nimesahau, si nimesahau Dar es Salaam kidogo ilinichanganya, majengo yameongezeka yamekuwa makubwa, umenielewa, na imekuwa busy sana, umenielewa, kuna a lot of improvements, umenielewa.
Oh yeah. Yeah.
Ya, yani general kuna lot nimeona, kuna flyovers nimeacha, kulikuwa kuna flyovers sio inajengwa ile ya ile ni ina Mfugale ya Mfugale nani ile nafikiri ndo niliacha kama inajengwa, nafikiri sijai kuipita ile, nimeipita mara ya kwanza nilivyorudi, umenielewa.
Yeah. Uh-huh.
So infrastructure kuna a lot of development in Tanzania, man. Hata ukiangalia sasa hivi people are very exposed now, umenielewa, compared to different na zamani watu kidogo wamekuwa exposed.
Yeah, kweli.
Maendeleo tunayaona in general kwa yale nayoyaona, na labda na vitu vimepanda bei sana. Hiyo siwezi kusahau.
Okay.
Nilienda mimi nakuja na mke wangu na mtoto, kwa hiyo sometimes mimi na watoto watatu jumla, lakini na mke wangu na mtoto mmoja.
Una watoto wangapi? Okay. Oh yeah.
Yeah. So yeah, kwa hiyo nilikuwa naenda shop, ni shop na mimi tujipikie sisi na chetu kule unajipikia au nini. Sisi na chetu ya kwenda kula kwenye magenge au nini.
Hata wewe mwenyewe unakorofisha sometime nini?
Lakini of course, yani sio sometimes, yani that's my part of life. No, umeelewa?
Okay.
Yani kupika is part of life. Yani kuanzia nini? Sasa you can't eat in the restaurant, it's very expensive.
Yeah.
Lakini we go for dinners. So watu wakula wanapenda dinner in the evening with the family.
Special nani evening au nini?
Special dinner like once, twice in the week.
Yeah.
Yes, lakini every time people cook at home.
Okay.
Umeelewa? So nikaenda, nikasema da, nikawa nauliza wale wanauzaji, sio kwa ubanga. Sasa ndugu yangu, sasa mtu wa chini kabisa yule anaishije au anaweza kujikimu kwa bei hii?
Kwa bei hizi.
Anaambia da, ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani hapa tunaishi, lakini yeah, bei zimepanda kote, lakini hicho ni mojawapo kitu mimi da kilinitouch kidogo.
Okay.
Alafu kidogo ikaniumiza, nikasema do, huwezi kuspend kabagi hata kajajani shalipa 20,000. Na change yenyewe hujaacha hivyo na bado unakumbuka da, mbona sijachukua chumvi?
Haukupaacha hivyo. Yeah.
Unanielewa zile?
Okay.
Yeah, so life kidogo imekuwa more maybe expensive ama yeah, uchumi umepanda labda. Kwa hiyo ndio maana vitu, unajua vitu vikipanda bei pia na uchumi unakuwa unapanda.
Yeah. Na unakuwa tight.
Kwa hiyo unakuwa tight, na ukitight ni njia mojawapo ya kukuza uchumi.
Na culture yetu haijachange bila shaka. Ulivyotuacha tuko hivyo hivyo.
Watanzania bwana, da, si wabongo. Wabongo bwana, culture yetu bwana haijachange, lakini sawa, sisi ndio ujamaa wetu, we socialize, we love each other na nini, but we fake too much.
Oh, watu hawako real, eh?
They are not real. 90% of people, they living fake life or they're not real, so they end up in trouble.
Okay. Yeah.
Kwa sababu that's one of the thing ambayo inaniuma mimi, kwa sababu kwa hiyo kutokuwa, umenielewa, yani people are not, they live IG life.
Oh, okay. Watu tuko kama tuko kwenye series, eh? Watu wanaigiza. Ah, yeah.
So na people compete to show themselves, yani to compete by posting or whatever.
Kweli. Kwenye mitandao.
Hiyo ni real, nimeiona nikagundua, yes, that's true. Watu hawaishi uhalisia, yani kwamba mtu anataka kuonekana ni tajiri wakati anajua hana kitu.
Wakati hana lolote.
Umenielewa? Sasa hiyo ni challenge mzee, kwa sababu how will you, consistency matters.
Yeah.
How, yani ule mwendelezo wa wewe kujua hivyo tu utauendeleza kwa muda gani? Mwisho wa siku utajimaintain kwa gharama kubwa sana, then you end up staying very smart but having nothing.
Yeah.
You see that?
So vitu kama hivyo pia ya culture yetu hiyo ni culture ya Wabongo yani, unajua sifa yani wanaita kuvimba ya, yani umeelewa?
Okay. Ah, wabongo wanavimba, kila mtu star.
Yani mtu anaona bora amiliki iPhone ya 1.2 million alafu ajui hata kuitumia, anaweza tu kupiga picha na kupost. Sasa what the meaning? Au gari mafuta ni gharama kuliko hata kuendesha familia yake. But ile tunayoonekana, umeelewa? Hiyo ni understanding mzee, umeelewa? Ni something which ili kuielewa you have to know and understand. Kwa hiyo those are the things ambayo nimekuja ku note. People are really having hard life, umeelewa? Lakini if you see him is very good, umeelewa? Lakini then if you then ikitokea, "Ah, sasa brother vipi tena itakuwa hivi?" Itakuwa, sasa umeelewa, you make me question. So how is it possible you can live this way and you can't have even distance?
Yeah.
Umeelewa? So sio kwa ubaya, hizi sisi ni culture hiyo, hata kule nini, umeelewa? So showing off too much than
Uhalisia ulivyo.
uhalisia ulivyo.
Australia sio watu aina hiyo, wako kama anayo.
No man, mtu hata avae nguo yake katoka job anaenda pub fresh anakunywa bia ajali mzee. Hawa umeelewa?
Yeah.
Wewe ukitoka shambani uambiwe uende hata kwenda kununua ndizi huwezi. Lazima uende unukie utoke pambe, da watu wanionaje washikaji wana tabia mbaya. You know real man. And kumbuka no one even cares.
Yeah, kweli hamna anayejali,
Umeelewa? No one cares. Umeelewa? Yeah, no one cares. So for you to have that mind bro, I say you have to work on yourself.
au sio? Calvin Mwita huyu anatuambia mambo aliyogundua kwa sababu yeye ni Mtanzania, amekaa Australia mpaka sasa hivi. Kweli mambo mengi anayosema ni ndivyo alivyo, lakini mimi ambacho nimekipenda kutokana na kidogo kasha Australia tutuambia, hawa jamaa ni wakarimu, pole, hawana haraka, hawana kushautisha wewe vipi bana nini, kama ni jambo zuri sana.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo inabidi sisi tuwe navyo, au si? Ukarimu siku zote ni kitu chema sana. Calvin, so watu wanakupataje kutaka kujua kazi zako au nini?
Mimi ni Calvin Mwita, jina langu hilo, Calvin Mwita.
Okay. Mitandaoni huko unapatikanaje?
Instagram, mimi Instagram Calvin Mwita, Facebook Calvin Mwita. Mimi I'm always and never busy person kwa mitandao sana, but Instagram, I love Instagram na Facebook sometimes, lakini mimi ni mpenzi wa YouTube, so I spend most time in YouTube.
Ah, okay.
Lakini Instagram I peruse na maybe I post my follow kwa sababu ya kazi au for myself na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
So Instagram Calvin Mwita, Facebook Calvin Mwita, everything is just my real name.
Okay, sawa. Calvin, asante sana kwa kukaa hapa tena. I hope siku moja hizo auditions zinaendelea, tutakusikia tena ukiwepo kwenye series nyingine ama movie nyingine, if God wishes, au sio?
Yes. Yeah. One day bro. One day, of course, yeah. One day, yeah.
Yeah. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nasi vile vile kwenye interview hii. Bila shaka umeokota machache kama sio mengi ya kujifunza kutokana na interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.